Mpenzi msikilizaji, tunaendelea na chaneli yetu kama kawaida. Kama kawaida tumezoea kukupa vitu vizuri na vitamu na vikiwa vya moto, mpenzi msikilizaji, unavipata vikiwa bado vipya kabisa. Leo nakuja na historia tofauti nyingine ambayo nakuletea historia ya Nabii Isa. Nafikiri tunafundishana, tunaingia kwenye dini, tunaingia kwenye mambo mengine ya kimaisha. Lakini mpenzi msikilizaji, stori ya leo nakuelezea stori ya tamaa na pesa duniani. Lakini kabla sijakuelezea hadithi hii ya Nabii Isa, kilichotokea na wanafunzi wake wawili, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vya moto kabisa ndio vimetoka kupikwa. Mpenzi msikilizaji, leo tunaenda na stori moja ambaye ni ya Nabii Isa, ambaye ni stori ya kweli kabisa, mpenzi msikilizaji. Nabii Isa, tunaanza mpenzi msikilizaji, naomba unisikilize kwa makini, utapata mafundisho ndani ya hii stori na utapata kujua jinsi ya kuishi hapa duniani kupitia hii stori, mpenzi msikilizaji. Nabii Isa alikuwa na wanafunzi wawili walikuwa wanasafiri, ambaye Nabii Isa sisi tunamuita Nabii Isa, lakini kwa upande wa wenzetu wa Kristo tunamuita Yesu. Nafikiri tunaelewana vizuri. Upande wa pili wanamuita Yesu, sisi tunamuita Nabii Isa. Alikuwa na wanafunzi wake wawili wanasafiri, mpenzi msikilizaji, lakini katika safari yao walikuwa wamebeba chakula, walibeba mikate mitatu, kwamba kila mtu na mkate wake, kila mtu na mkate wake. Baada ya kusafiri kufika sehemu, kuna mmoja akaingiwa na tamaa, akaiba mkate mmoja akala, kati ya wale wanafunzi wawili mmoja wapo. Yesu hakujua kwamba kuna mkate ulioibiwa. Waliendelea tu na safari. Kufika sehemu wakakaa, njaa zinauma, wanahitaji kupata chakula. Kuja kuangalia mikate, wakakuta ni mikate miwili, wakati ilikuwa mitatu, kila mtu na wakwake. Bwana Yesu akauliza, ni nani ambaye amechukua mkate mmoja? Wote wakakataa, wakasema mimi sijaona aliyechukua. Huyu mwingine naye akasema mimi mwenyewe sijamuona aliyechukua. Kwanza umesahau yule aliyekula sasa. Akasema kwanza umesahau, ilikuwa ni mikate miwili, itakuwa tu ulijisahau katika kuhesabu. Basi Yesu akanyamaza, wakala ile mikate miwili, wakaendelea na safari. Kufika mbele, wakapatwa na njaa tena. Bwana Yesu akachukua mawe. Alipochukua mawe akayageuza yakawa chakula. Baada ya kugeuza kuwa chakula, yule mwanafunzi akashangaa akasema, mbona hii jambo ni kubwa sana, muujiza huu mbona ni mkubwa mno. Akasema tutaendelea na sehemu ya pili, mpenzi msikilizaji.